Nataka maisha ipande, gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga rudi, bei ya mafuta, petroli, diesel, karo ya shule, stima, kodi ya nyumba. Azimio, Azimio, Azimio! Tumesema tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko. Ruto apende asipende, mabadiliko itakuja. Tumesema tunataka hello, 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 tunataka katiba ibadilishwe. Mnakubali? Tunataka yule mbunge ambaye amenunuliwa, amefanya umalaya ya siasa, arudi kwa wananchi. Mnakubaliana na haya? Wangapi wanakubali? Nione mkono. Alafu tumesema tunataka sava ifunguliwe. Tunataka sava ifunguliwe, ifunguliwe ili ukweli julikane. Sava ikifunguliwa, Ruto naenda nyumbani, yeye mwenyewe anajua. Chebukati aende ndani, sawa. Wale makamishna wanne, Cherera na wengine, warudi kazini. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hii ndio ujumbe. Wameleta askari mingi zaidi, hata wakileta askari milioni 1 Azimio itapita. Sawa sawa, niko hapa na wanaazimio chungu nzima. Mama Martha Wangari Karua yuko pale, Kalonzo Musyoka yuko pale, tuko pale na Bwana Eugene Wamalwa, tuko na Bwana Oparanya, Bwana Kioni, tuko hapo na Profesa Wajackoyah, Senator Moses Kajwang', Moses Kajwang', tuko na Senator Edwin Sifuna, tuko hapo na Babu Owino, jirani wenu hapo, tuko pale na Millie Odhiambo, tuko pale na Lilian Gogo, tuko huko nyuma na nani na nafikiri Aladi, tuko pale na Senator Ledama Olekina, Senator Eddie Mwok, tuko Senator wa Migori Bwana Eddie Mwok. Halo, halo, halo. Kwa sasa niko hapa vilevile Mama Beatrice Gambo kutoka Mombasa. Sasa wacha tuendelee. Halo, halo, tunazunguka sasa, tunaelekea kule chini, alafu tunarudi huku town. Sawa sawa, sawa sawa. Asanteni sana.
Mtazamaji, mara tena ni Raila Odinga pale wakiwa njiani na viongozi wengine katika muungano wa Azimio na wafuasi wao Mukuru kwa Njenga sasa, ambako anasema Wanaingia ndani ya Mukuru kisha baadaye waingie hivi na jijini. Bila shaka tunasubiri tuone itakuwa namna gani, hasa baada ya tangazo hilo la Raila Odinga. Je, ni kweli utakuwa anaingia jijini au ni mbinu pengine ambayo anatumia kupenya penya na kuingia katika sehemu sehemu ambako pengine wanajaribu kuwafurusha ama kuondoa maafisa wa polisi kutoka maeneo hayo? Lakini muhimu zaidi ni kwamba ni hotuba yake Raila Odinga ambayo ameitoa tayari na anafanya hivyo hivyo katika maeneo ambayo anakita kambi ambako anatua kila mara wakitembea, na hivyo basi tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Mtazamaji, ni maandamano ya Azimio One Kenya ambayo inaendelea, wanazidi kutembea, wametoka maeneo mbalimbali kutoka kwa ofisi ya Raila Odinga pale Capitol Hill, maeneo ya Capitol Hill bila shaka akatembea na kuingia Mombasa Road kisha kuingia Imara Daima, na sasa wako Mukuru kwa Njenga ambako anaendelea na wenzangu na habari wako katika sehemu hiyo, wanazidi kuzunguka. Muda si mrefu nitakuwa nazungumza na wao Ibrahim Karanja pamoja na Brano Boya, tufahamishe kwa kina zaidi ni wapi wameshuhudia yapi katika msafara huu wote kuanzia wakati ambapo Raila Odinga aliingia kwenye msafara wenyewe na kufikia sasa, pengine wakiangalia wakitupatupa macho wanaona itakuwa namna gani kabla ya mwisho wa siku. Mtazamaji, bila shaka leo vurugu haijashuhudiwa sana kama ilivyokuwa siku ya Jumatatu. Mambo yamekuwa shwari, mambo yamekuwa kidogo yametulia. Tunasubiri tuone mwisho wa siku itakuwa namna gani, mtazamaji, na vilevile tukitoa ombi kwa wote waandamanaji kwamba wadumishe amani wakati huu wa maandamano haya. Hamna haja ya vurugu, hamna haja ya kusababisha mihemko katika sehemu ambako wanaandamana. Ni muhimu zaidi kudumisha amani. Vilevile kwa maafisa wa polisi, waandamanaji wapo wanafanya maandamano yao kwa amani, hamna haja ya kuwazuia au kuwafyatulia vitoza machozi. Kila mtu atekeleze haki yake kama anavyosema tena kwa njia ya amani. Mtazamaji, ndani ya studio nina wageni wangu.